Sita, digrii ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Kwa hivyo kilichomfikisha yeye pale wengine hawakufika ni ile subra yake tu. Lau kama walifeli mara moja au mara mbili, lile halikuwazuia kuendelea. Kwa hiyo tunasema subra ni katika kila eneo. Antar ibn Shaddad alikuwa katika zama jahiliya, ni mshairi na ni shujaa. Shujaa anayepigiwa mifano mpaka Waarabu wakafikia mahala kusema mtu anapokuwa mbabe anatumia nguvu na mabavu huitwa kwamba bwana unajifanya ni Antar, kwa sababu Antar alikuwa shujaa, na yeye jamii haikumjali, ilimpuuza kwa sababu alitokea kuwa katika familia yao rangi yake ina kiza kidogo. Kwa hivyo akawa ni mtu anadharauliwa. Kazi yake yeye ni kufuga tu, anakwenda na mifugo jangwani kule na nini, anarudisha jioni. Siku watu wake walipovamiwa katika vita, wakawa wanapigwa, na yeye akaitwa na yeye ashiriki katika vita, ndipo walipojua kwamba Antar ni shujaa. Kumbe alikuwa ni mtu shujaa. Sasa kutokana na ushujaa wake, siku moja aliulizwa na mtu, ni nini siri ya ushujaa wako? Hakutaka kumjibu kwa maneno, alitaka amjibu kwa vitendo. Akamwambia, njoo, hicho kidole chako kitie katika katikati ya meno yangu, na mimi cha kwangu kitie katikati ya meno yako. Kisha kila mmoja aume kwa nguvu, kila mmoja amuume mwenzake kwa nguvu bila kuachia. Wakafanya lile zoezi, muda mfupi tu yule mwenzake akaachia. Akamwambia, hiyo ndio siri ya ushujaa wangu, kwamba lau ungesubiri kidogo mimi ndio ningeachia, lakini mimi nimesubiri ukaachia wewe. Kwa hivyo yeye vile vile alikuwa akisikia maumivu, lakini kilichomfanya ashinde ni ile subra, kusubiri zaidi kuliko mwenzake.
Salawat.
Kwa hivyo akamwambia, hii subra ndiyo siri ya ushindi wangu mimi, ushujaa wangu. Kwa hivyo mfanyabiashara mkubwa, kwa nini wenzake waliishia njiani? Sababu alipopata hasara mara moja, mara mbili, mara kumi, aliendelea tu, alihakikisha atafikia malengo. Wenzake wakaishia pale, yeye akaendelea na safari. Hao wasomi wakubwa kawaulizeni, wamefeli mara ngapi katika masomo yao? Mara ngapi wamefeli? Hao wanasiasa wakubwa kawaulize, mara ngapi wameshindwa katika chaguzi? Yaani walijitokeza mara ngapi katika uchaguzi wakashindwa, mpaka leo hii wamekuwa wakubwa. Kwa utaona kwamba mara kadhaa aliingia katika zoezi la uchaguzi hakushinda, lakini kule kusema kwamba iko siku atashinda na ile azma yake na subra ndiyo iliyomfanya leo hii akawa mkubwa. Kwa hivyo unapotembea ukijikwaa, ukianguka, huwezi ukavunja safari ukageuka ukasema siendi tena. Binadamu ananyanyuka, anaendelea na safari yake. Akijikwaa mara ya pili ananyanyuka vile vile, anaendelea na safari.